Kwenye ziara inayokwenda kufuatilia mafanikio ya ujenzi wa miradi ya kimkakati kwenye maeneo yetu ya kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, nimeanza ziara Songwe wilayani na leo nimekuwa na Momba hapo hapo Mbozi na baadaye Momba. Sasa nakamilisha Momba huku kwa mikutano mitatu, huu na mingine miwili inakuja. Silali mpaka tumalize tuone miradi yetu kama imefanikiwa kweli. Tunapita kila palipo na mradi, na hasa ile miradi ambayo imeanza kufanya kazi na isiyofanya kazi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba pesa iliyojenga miradi hiyo lazima sasa ianze kutumika na wananchi, na tunataka hasa miradi itumike. Nimepita hapa kwenye mradi mkubwa wilaya ya Momba wa ujenzi wa maghala 6, ujenzi wa kituo cha mifugo, lakini pia kituo cha mazao ya kilimo. Tunataka eneo hili wananchi mnufaike, si tu kwa miradi, sio tu kwa wanamomba, mradi ulioko pale pia na wanatunduma mnatakiwa kunufaika nao. Tunayo maghala pale makubwa 6 ya kuhifadhi mazao, lakini pia tunalo eneo la wafugaji wetu wapeleke mifugo wauze wapate bei nzuri. Tuna soko kubwa linakamilishwa la mazao yetu. Wale mnaotaka kununua mazao ya jumla, nenda mbebe hapo mpeleke mnakokwenda. Lakini pia mpango wa baadaye, pamoja na mpango ulioko hapa kujenga bandari kavu ambayo pia itapunguza msongamano wa malori, tunataka tuunganishe pia na hapo tujenge bandari kavu pia tupunguze msongamano wa malori. Tunduma oye! Mpango huu unaenda sambamba na kazi nyingine ambazo tunazifanya, na yako mambo mengi tumeyafanya katika miaka miwili, na hakika kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Samia tumeona nia yake ya dhati ya ujenzi wa miradi ambayo inatoa huduma kwenu. Tuna miradi ya elimu, tumeona wanafunzi wetu, watoto wetu wameshaenda shule wote bila kwenda awamu mbili. Hayo ndio yalikuwa malengo ya rais wetu Dr. Samia. Tukiacha elimu kwenye afya, utekelezaji wa ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za kila halmashauri, na nyie mnayo moja kubwa kabisa pa iko pale, na mimi nishapita kuiona. Lakini pia tunataka tuhakikishe tunajenga hospitali za mikoa, na kesho nitakuwa pale Mbozi kukagua ujenzi wa hospitali ya mkoa. Sasa wana Songwe, wana Tunduma, ukipata tatizo kubwa linahitaji hospitali ya mkoa, safari za Mbeya hazitakuwepo tena, unaishia Mbozi. Nimekuja hapa kuja kuwaambia miradi iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na mbunge wenu ambaye ndio shahidi wa utekelezaji wa miradi hiyo, ambaye pia anafuatilia miradi hiyo, ameeleza kila kitu hapa. Hayo ndio mafanikio ya rais wetu kwa wananchi wake. Jukumu langu ni kuhakikishia Watanzania na Wanatunduma, serikali yenu itaendelea kuleta miradi kulingana na mahitaji yenu. Mtaangalia hiyo miradi iliyopatikana na imejengwa, nini mseme mnataka zaidi ya hiyo? Pesa ipo. Na mimi nataka niunge mkono pale aliposema mbunge kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri hii, na ndio sababu eneo hili lilipata hadhi ya kuwa halmashauri. Na huko tunakokwenda halmashauri hii haitakuwa tu halmashauri ya wilaya hapa. Hapa panafanana fanana na kuwa na halmashauri ya mji. Mkurugenzi, kama leo mwezi wa pili ikiwa ni miezi kumi na miezi kama 6, 7, 8, miezi 8 ya mwaka wa fedha Uliotakiwa kukusanya bilioni 8, wewe umeshakusanya kabla ya mwezi wa 6. Na kufikia mwezi wa 6 tunatarajia tutapata zaidi ya bilioni 13. Nataka kuambia wewe chapa kazi. Najua mazingira unayopitia. Umeletwa na serikali na Rais Dr. Samia, utaendelea kuwa Tunduma na chapa kazi. Tambua maeneo yako, husisha watu wote, wadau wako wote, kaa nao vikao, waambie umuhimu wa kuichangia halmashauri, kupanga bajeti zao. Hayo ndio mambo anatakiwa wananchi waelewe. Kama wasingekuwa naelewa, wasingeendelea kulipa kodi na kufikia hiyo bilioni 8 kabla ya muda. Ni kwa sababu wanaelewa. Endelea kuwashirikisha wananchi wako hapo. Umeletwa hapo ufanye kazi hiyo na udhibiti matumizi. Fedha imetoka kwa wananchi, dhibiti matumizi. Mkurugenzi adhibiti matumizi yanayopatikana kwenye halmashauri. Taka tuone miradi. Miradi iliyozungumzwa na mbunge ni miradi ya fedha serikali kuu. Taka tuone bilioni mnazozalisha zinajenga mradi mkubwa tunauona hivi. Waheshimiwa madiwani mko hapa, simamia. Taka tuone mradi mkubwa wa maendeleo umesimama wa bilioni 4, bilioni 5, kwa sababu bilioni mnayo tu. Wananchi waone kile mnachochukua kwao kinarudi tena kwao kwa kujenga miradi, na fedha irudi kwao kwa utaratibu huo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.